Gelasius Gaspar Byakanwa, mkuu wa mkoa wa Mtwara, nakiri kupokea Mwenge wa Uhuru mwaka 2019 ukiwa unawaka unameremeta pamoja na vijana sita wakimbiza mwenge kitaifa kutoka kwa mkuu wa mkoa wa Ruvuma Christina Mndeme. Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Ruvuma na kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka 2019, mkoa wa Mtwara hauko nyuma katika kutekeleza sera mbalimbali zinazolenga kuimarisha huduma za kijamii kwa wananchi ikiwemo maji kama inavyoainishwa katika ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2015-20. Ili kutekeleza ilani ya uchaguzi kwa vitendo sambamba na mpango wa maendeleo ya taifa ya mwaka 2025 katika sekta ya maji, hadi kufikia Septemba 2019, huduma ya maji inayotolewa mkoani Mtwara imewafikia wananchi 752,262 kati ya wananchi 1,356,802, sawa na asilimia 55.4, ikiwa ni asilimia 53 vijijini na asilimia 82 mjini. Aidha, huduma ya maji safi na salama kupitia miradi ya maji vijijini imeongezeka kutoka asilimia 43 Desemba 2016 hadi kufikia asilimia 53 Septemba 2019. Kwa upande wa wananchi waishio mjini, huduma ya maji imeongezeka kutoka asilimia 76 Juni 2016 hadi asilimia 82 Septemba 2019. Sote tunafahamu kuwa rushwa ni adui wa haki na ni tatizo kubwa la muda mrefu katika nchi yetu ambalo limekuwa kikwazo katika kutekeleza shughuli muhimu za kuleta maendeleo endelevu na kuondoa umaskini. Mkoa wa Mtwara uko mstari wa mbele katika kupambana na tatizo la rushwa chini ya kauli mbiu "Kataa rushwa, jenga Tanzania." Hivyo wananchi wanaendelea kuhimizwa kukataa rushwa ili kuhakikisha shughuli mbalimbali za kimaendeleo ikiwemo ujenzi wa miundombinu ya maji inatekelezwa kwa uwazi, viwango, kukamilika kwa wakati kwa kuzingatia thamani ya fedha. Ukimwi ni tatizo jingine kubwa na hatari linalokumba si mkoa wa Mtwara tu bali Tanzania nzima. Vita dhidi ya tatizo la VVU ukimwi mkoani Mtwara chini ya kauli mbiu "Pima Jitambue" inatekelezwa kikamilifu. Lengo letu ni kupunguza maambukizi mapya. Aidha, chini ya kauli mbiu ya "Tujenge maisha yetu, jamii yetu na utu wetu bila dawa za kulevya", mkoa wa Mtwara unatambua kuwa dawa za kulevya hutumiwa zaidi na vijana ambao ndio nguvu kazi na muhimili wa uchumi wa nchi yetu, na dawa hizo huwaletea athari mbalimbali za kiafya na uwezo wao wa kuzalisha mali. Mkoa unahakikisha kwamba unadhibiti uingizaji na matumizi ya dawa za kulevya kwenye jamii yetu. Aidha, mkoa unatoa tiba kwa waathirika wa dawa hizo kupitia vituo vya afya na kutoa elimu kwa umma kupitia matukio mbalimbali ya kimkoa, jeshi la polisi, hospitali, NGOs na vyombo vya habari.